Mpenzi mtazamaji, siku ya leo tuangalie somo ambayo inasema kizazi hiki kinahitaji mabadiliko, na tukiomba Mungu kwamba atusaidie kuweza kuelewa kitu ambacho tunahitaji kufahamu ya kama kizazi hiki ni kizazi kinahitaji mabadiliko. Kwa nini kinahitaji mabadiliko? Kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuviangalie siku ya leo, na nakusihi miongoni mwa watu tutakaotazama video hii mpaka mwisho uweze kujifunza, lakini pia ukiweza, ukipenda na ukiweza pia uweze kwa share na watu waweze kusikiliza. Ni kizazi ambacho tunapitia kipindi kigumu, tunaishi katika kizazi ambacho kinapita wakati mgumu huenda kuliko wakati wote wa maisha yaliyopita, na mambo kila siku yanakuwa magumu. Unaweza kuangalia mlipuko wa moto kila siku na vitu vingine ambavyo vinaweza kuwa sio vizuri katika maisha yetu, na wakati mwingine tukawa tumevizoea, lakini ni vitu ambavyo vimekuwa na muonekano wa kuonyesha kwamba tumaini, na watu wengi wanakufa kila siku na tumaini kwa wengi linapotea. Lakini mafuriko kila wakati, unajua kuna vitu vingine ambavyo wakati mwingine ukasema okay, maybe ni vya kawaida, lakini ukweli tunaishi katika kipindi cha mwisho ambacho tunahitaji kufanya maamuzi fulani hivi. Na mabadiliko ya tabia ya nchi tunaweza kuangalia mojawapo ni kati ya yale niliyoelezea hapo mwanzo, lakini majanga ya tabia ya nchi na vitu vya ajabu vinatokea. Milipuko, njaa ni jambo la kawaida na tunajua sana kuhusu matetemeko ya ardhi zaidi ya watu waliopita. Kwa sababu matetemeko sasa hivi yamekuwa mengi sana katika nchi mbalimbali. Na matetemeko yanapotokea watu wanakufa, ni kwamba ni ashiria kwamba hii dunia inaelekea kuchoka na mwisho wa dunia unakaribia. Kwa nini mambo haya yanaendelea kuwa mengi? Na kwa nini kizazi hiki kinahitaji kubadilika? Ni kwa sababu ya haya yanayotokea, kuondoka kwa maadili. Kizazi hiki kimekuwa kama kile Yesu alichosema kwamba kizazi cha zinaa, watu wanatembea uchi na aibu imeondoka katika macho ya watu. Kuna vitu vingi vya ajabu ambavyo mtu anaweza akafanya. Mtu anaweza akavaa nguo mpaka mtu akaogopa kama huyu anavaa nguo namna gani, au mtu akaongea kitu ambacho kwa kweli katika jamii hakifai, lakini watu wameanza kufanya vitu ambavyo hakuna aibu. Watu wanafanya vitu ambavyo kweli ni kwamba kana kwamba mishipa yao ya aibu ni kama imekatika kabisa. Ni kama mtu anaweza akafanya kitu kana kwamba hujiulize huyu mtu amezaliwa katika nchi gani, amekuwa na shetani, amekuwa na malaika waovu ama vipi? Lakini ni kwa sababu tu aibu ya watu imeondoka, ni kana kwamba Roho Mtakatifu ameondolewa katika akili za watu na tutamhitaji Mungu katika fahamu zao. Kwa hiyo maadili yameondoka, watu wanavaa vile wanavyotaka, sio tofauti na kipindi kilichopita. Mimi sio wa leo na wala sio wa jana, mimi na zama zangu, lakini kuanzia nikiwa mdogo watu walivyokuwa wakivaa ni tofauti sana. Sasa hivi watu wamepitiliza sana fashion. Mtu anapovaa anapoachia viungo vyake vikakaa wazi vile ambavyo havikutakiwa mtu kuviona. Kwa nini hali hii inatokea na mambo nini kinakwenda kutokea kutokana na haya? Je, tunatakiwa tujiulize kitu kingine. Lakini kumwaga damu limekuwa jambo la kawaida katika macho ya watu. Watu hawajali roho ya mtu. Mtu nikasema kama mtu anaona ni vema, okay, ni vema mtu aweze kuruhusu kuangalia mtu wakati anapiga picha wakati mtu anapata ajali kuliko kwenda kumsaidia mtu aliyepata ajali. Ni kizazi ambacho unaweza ukajiuliza kwamba ni kizazi gani hiki ambacho tukio linapotokea hapo hapo mtu anakumbuka kutuma video, hapo mtu anakumbuka kutuma picha, lakini ashindi kumsaidia mtu. Kizazi ambacho huruma imeondoka. Kwa ni vitu ambavyo unahitaji kufikiria, ni vitu ambavyo unahitaji kuamua na kujua kwamba okay, katika hili natakiwa kufanya nini, katika hili natakiwa kufikia hatua gani ya maisha. Kwa hiyo tunahitaji kukumbushwa kwamba tunamhitaji Mungu katika fahamu zetu, tunamhitaji Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Tunahitaji kufanya matengenezo katika kila hali inayotokea. Tunahitaji kutulia na kufikiria kwamba okay, kama ni hali hii, tunajua ni kweli ni mpango wa shetani umekuwepo, kwa sababu kupitia Hollywood na hizi movies ambazo tumekuwa tukiziangalia mbalimbali za kumwaga damu halisi kama ni kawaida naangalia, lakini hii ndio imepelekea hali hii ikatokea. Na ni kwa sababu na wazazi wengine wanakuwa na akili zao, sijui nisemeje, nisiweze kusema kitu kibaya kwa ajili ya wazazi, lakini wakati akidhani ya kwamba anamtendea mtoto wake jambo ambalo ni jema, wakati anamharibu mtoto kuangalia video za kumwaga damu, unategemea mtoto kwa nini asije kumwaga damu yako? Hebu tufikirie na kuangalia jambo gani la muhimu la kufanya katika kuokoa dunia hii inayoelekea kuanguka, na wengi watakuja kupotelea katika mazingira ambayo hatukujua. Lakini ukweli ni kwamba Yesu anarudi, hata kama hutaki, hata kama hauko tayari, hata kama huamini ninachokiongea, lakini ukweli ni kwamba Yesu anarudi. Hii dunia haiwezi kukaa milele zote, itafika wakati itagota tu. Na kila mmoja anasema, hata mtu asiyemwamini Mungu, kwa hali inayoonekana sasa hivi tunafahamu kama habari ya COVID-19 ama ugonjwa wa corona ndio unaotetemesha dunia. Watu, lakini japo kuna magonjwa mengi, kuna jambo lingine na kuja ambalo litakao kuwa kubwa zaidi, lakini hili limetikisa watu wengi na watu wengi wamekufa. Je, huko tayari kupambana kinachokuja mbeleni, kwamba Yesu anarudi na anakushtua ili uweze kushtuka akili yako ujue kabisa ya kwamba ninarudi ili uweze. Lakini cha ajabu, mtu baada ya kuamua kumrudia Mungu na kuacha mambo yote ya maovu na kuacha ujinga wote ambao alikuwa akifanya na kuchukulia dini kama sehemu ya kujihifadhi na kuacha hiyo tabia na kuichukulia dini kama sehemu ya kutafuta uzima milele na sio kujihifadhi na kutafuta heshima mbele za watu, bali kuishi ukweli hata kama dunia nzima itakuchukia, lakini ishi ukweli katika zama hizi. Kwa hiyo Ndicho kitu cha kusema ya kwamba tujiandae. Jiandae wewe nami nijiandae, nami najiandaa kwa kukuambia wewe ukweli, kwa sababu siwezi kunyamaza kwenye kitu ambacho nakifahamu na nina uhakika na nafasi ya kuweza kukuambia na na uwezo wa kusikia, kwa sababu naamini watu wengi mna nafasi ya kusikia mitandao ya kijamii. Hata wewe unayesikia safari hii na nafasi na marafiki wengi ambao wanaweza kusikia video hii, wakumbushe, lakini kukumbusha tu si sababu kwamba utawaishia watu wengine waweze kuokolewa na wewe upotee. Fanya maamuzi ya kurudi kwa Mungu. Acha hayo mambo mengine ambayo unayafanya ambayo unajua kabisa Mungu hayapendi. Kama umeacha kwenda kwenye ibada, umeacha kuomba, umeacha kusoma Biblia, umeacha kumtafuta Mungu, umependa mambo ya dunia, umependa sifa za wanadamu, zinakupeleka wapi? Rudi kwa Mungu, acha ujinga. Unaona? Ni kweli naweza kuambia na mtu asiweze kunielewa, lakini natamani unielewe kwamba unahitaji kufanya mabadiliko na kurudi kwa Mungu, na Mungu atakusamehe kabisa. Kwa sababu na mtu afanye amani nami, nami nifanye amani pamoja naye. Na tazama sasa mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango nitaingia na kuwa naye. Kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20. Unaweza kusoma ukapata kila kitu ambacho Mungu anaweza kusema. Kwa hiyo ninapenda kukutakia nafasi ya uweza kutafakari maisha yako, tafakari ulikotoka, una siku ngapi zimebaki za kuishi na kwa nini uendelee kuishi maisha ambayo kwa kweli hayana faida yote na hutaondoka na chochote katika dunia hii. Una nafasi moja tu ya kuishi ambayo Mungu amekupatia nafasi. Na afadhali mimba iliyoharibika kuliko mtu ambaye amezaliwa alafu akapotea. Kwa hiyo unaweza ukashare video hii, kushare na kuomba tu share kwa sababu uweze kumsaidia mtu mwingine, ila kulike unaweza ukaamua kulike ama usilike. Hiyo sio nani yangu kubwa sana, japo ni vizuri, lakini kusubscribe unaweza ukapenda usubscribe au usubscribe, lakini ukweli usikie na uweze kujifunza na urudi kwa Mungu. Mungu akubariki unaposikiliza, unapofanya maamuzi. Ndugu yangu nakupenda, ndio maana nakwambia ukweli ili urudi kwa Mungu, uishi maisha matakatifu. Yesu anarudi, ni wakati wa kujiandaa. Amina.